Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa nilivyokuwa mchepuko wa jini. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya mwisho. Tulitoka na Lini hadi kwenye gari. Aliendesha gari la kifahari la Ziki kuelekea nyumbani kwangu. Lakini njiani Lini alianzisha mazungumzo na mimi. Aliniuliza, Tom, kwani dada Ziki ni nani yako? Nilimjibu rafiki yangu mpendwa. Akasema sio kweli bwana. Mbona yeye kila akirudi alfajiri anasema ametoka kulala na wewe hotelini. Ndiyo maana pale katika utambulisho kataja jina lako akasema upo naye uheshimiwe, maana anajua tunakujua kwa jina tu. Nilimwambia Lini sijawahi kulala na dada yako hata siku moja. Yeye akija huwa nampeleka nyumbani kwa mtu anaitwa Himiri au King. Akasema wewe acha maneno hayo wakati mnaingia hotelini kulala. Ilibidi niapie kwa majina ya mizimu yangu ili Lini aniamini. Mwishowe kweli aliniamini, lakini akasema, sasa naomba unisaidie kitu. Niko chini ya miguu yako Tom. Nisaidie na mimi nitakusaidia. Na kuomba sana tena sana. Nikamuuliza ni kitu gani hicho nachotaka nikusaidie Lini, kiseme tafadhali. Akaniambia pale ulipotukuta tunaishi kwa tabu sana. Lakini ili mtu utoke lazima upate mimba ndio unaweza kutoka. Nilimwangalia Lini kwa mshtuko kwa sababu aliposema pale wanaishi kwa tabu sikujua maana ya neno tabu. Mimi nilikuta wako katika mazingira mazuri sana. Wamependeza na wana nuru nzuri usoni. Sasa kusema wanaishi kwa tabu sikuelewa alimaanisha nini. Mimi sijakuelewa kabisa Lini, bado sijakupata kabisa yani. Nilimwambia hivyo ili afunguke zaidi. Wakati huo tulikuwa tayari tunaingia Mbezi mwisho, akaniambia, naomba tusimame mahali ili nikusimulie kwa mapana na marefu. Lakini usiwe mwoga. Na najua tayari wewe umeshaondolewa woga na dada Ziki, ila wewe hujijui tu. Nilimwambia sawa. Mimi sijui nini kilitokea. Lakini kufumba na kufumbua tulijikuta tupo mapokezi ya hoteli moja tunachukua chumba. Lini ndiye aliandikisha jina lake. Aliandika Lini Sibuziki Japalin. Yaani alimaanisha yeye anaitwa Lini, baba yake anaitwa Sibuziki, ukoo ni Japalin. Wakati tunatembea kwenda chumbani, Lini aliinua mkono juu kama kuzuia kitu hivi, sikumuuliza swali. Tuliingia chumbani, Lini alifikia kwa kunikumbatia kwanza, akanibusu. Na kama nilivyosema, mimi nilikuwa nina umri wa miaka 25. Kwa hiyo damu ilikuwa bado ya moto. Na Lini alikuwa msichana mbichi kabisa. Tena mzuri kweli kweli. Na hata sijui ni kwa nini Ziki alimchagua yeye aniendeshe mimi kunirudisha nyumbani. Nilijikuta na mimi nikimkumbatia Lini huku akiniachia harufu nzuri ya manukato. Akainua tena mkono kama nakinga kitu. Sikumuuliza chochote. Tulikaa kitandani huku Lini akiniangalia kwa macho mazuri sana. Alianza kwa kuniambia, Tom, na kuomba sana tena sana nisaidie. Usiniogope kwa kile nitakachokuambia. Akainua tena mkono kukinga hewani, pia sikumuuliza swali. Nilimjibu siwezi kukuogopa Lini. Nikuogope wewe binti mzuri namna hii? Lini aliniambia huku akinikazia macho, akawa serious. Akasema, Tom, mimi ni jini kwa 100%. Nilitaka kusimama ili nikimbie. Lakini ghafla nilijikuta najipa ujasiri mkubwa.
Nikasema moyoni namwogopaje jini halafu mwanamke. Lini alinishika mabega akaniambia, Tom, naomba msaada wako. Pale tunaishi kwa tabu sana. Lakini ili tutoke katika tabu hiyo lazima tupate mimba. Anayepata mimba anachukuliwa kurudishwa kwenye makazi yetu ya kudumu ambako kuna starehe za kila namna. Aliinua tena mkono hewani kukinga kitu. Akasema sasa kuipata nafasi ya kukutana na binadamu akaweza kukupa mimba ndio kazi kubwa. Sio kila binadamu anaweza kutupa mimba sisi. Kuna vigezo vyake, vigezo vyote wewe Tom unavyo. Naomba nisaidie Tom. Nipe mimba ili nitoke huku duniani nirudi kwetu. Lini akaendelea kusema sisi wote uliotukuta pale ni watoto wa baba mmoja mama mmoja. Baba yetu anaitwa Sibuziki Japalini Kisidila Kitodesi. Lini akaendelea kusema, ukiangalia haya majina ndio sisi watoto wote tumedonoa kidogo kidogo ili tupate majina ya kuja kuyatumia huku duniani ambako kuna shida sana. Nilimuuliza Lini ina maana hata Ziki ni jini? Akasema tena yeye ni jini mkubwa ndio dada. Alisharudi kule baada ya kupata mimba na kuzaa. Lakini karudishwa duniani kwa ajili ya kuja kufuata damu ya mtu. Kwa hiyo jihadhari sana kwa hilo Tom. Nakupa siri ambayo ikijulikana nitauawa. Nilimuuliza ni kweli nyumbani kwenu ni Russia? Kabla hajajibu Lini aliinua mkono juu tena kama kuzuia kitu kisitupate. Akajibu sisi tupo mahali kwingi sana. Bahari ya Pacific, ya Hindi, Atlantic kote ni kwetu. Russia ina bahari ya Pacific na Atlantic pia. Halafu kufika Russia na kurudi siku hiyo hiyo au muda huo huo sio kitu kikubwa kwetu. Nikamuuliza kwa hiyo Ziki akijua nimekupa mimba itakuwaje? Akainua tena mkono kukinga akajibu, hawezi kujua hata kidogo hilo na kuahidi. Ondoa wasiwasi kabisa. Ingawa tangu nimekuchukua kwenye gari kuja huku, amekuwa akija kunizuia ili niachane na mpango wangu, lakini namzuia. Ndiyo maana kama umeona kila wakati nainua mkono juu kama kukinga kitu, namzuia yeye asinivurugie mpango wangu kwako. Hivi hapo alipo analia sana kwamba nimekupoka wewe, lakini nimemuhai, kwa hiyo hana namna. Nilimwambia lakini Ziki alikuwa akinipa pesa nyingi sana, wewe je? Akasema mimi nitakupa mara mbili kila siku hadi siku ambapo mimba yangu itakapotimiza miezi 3 ndio nitaondoka duniani. Naamini nitakuwa nimekuachia utajiri mkubwa sana. Sasa sijui nini kilitokea. Ndani ya muda fulani mimi na Lini tulikuwa tumemaliza kukutana kimwili. Na tulikuwa tunaondoka pale hotelini kwenda kwenye gari. Sikuijua ile hoteli hadi leo. Basi wakati ameegesha gari nje ya nyumbani, Lini aliniambia, naomba nikuage kwa kukuambia haya Tom. Usioge leo hadi kesho. Kuhusu dada Ziki hawezi kuja tena hapa wala kukupata kwenye simu. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha namba yake ya simu unaifuta. Kila siku kuanzia kesho nitakuwa na kuwekea pesa kitandani kwako. Ila mimi hutoniona nikija kipindi hiki cha mimba. Labda ukitaka wewe, maana baada ya miezi 3 nitaondoka duniani. Lakini leo kabla jua halijazama nenda huku nyumbani kwa Himiri au King. Uliposema mlikuwa mnakwenda na dada Ziki ukaiangalia ile nyumba ilivyo, utajua nini kilikuwa kinaendelea, kwa sababu alikuwa analala na wewe kwa muda mrefu, lakini ulikuwa hujui. Na pesa alizokuwa nakupa na hizi alizokupa leo hazitabadilika hata 1000. Maneno haya aliyasema Lini kwa ujasiri mkubwa sana. Yaani nilichokigundua kila alichokuwa nakiongea Lini alikuwa ananijibu maswali ambayo Mimi nilikuwa nayo kichwani ila nilikuwa sijamuuliza. Sijui aliingiaje kichwani mwangu na kuyajua hayo. Mwisho kabisa Lini aliniambia, "Kwa heri Tom. Asante sana kwa kunisaidia. Ila nitaweza kuja siku moja moja ukitaka wewe. Hii ni ndani ya miezi 3 tu. Baada ya hapa hutaniona tena mpaka siku nitakapoamua mimi. Ukitaka kuwasiliana na mimi jifungie chumbani niite jina langu mara 3. Nitatokea, tutaongea." Kisha Lini aliinua mkono mmoja juu akaushusha kisha akaniambia, "Salamu zangu utazikuta ndani kwako." Nilishuka na bahasha yangu yenye pesa nikaenda ndani. Cha kwanza nilikuta mzigo wa pesa kitandani, mzigo hasa. Nilihesabu pesa zangu zote hadi za siku ile kitandani, jumla zilikuwa milioni 55. Kwanza nilichukua milioni 1 nikampelekea mzee Bwanga. Aliweweseka hadi akaanguka chini na kupoteza fahamu. Niliogopa sana. Baada ya kumpepea akashtuka. Nilimtia moyo akawa sawa. Basi nilificha pesa mahali nikaenda kwa Himiri au King. Cha kwanza nilishangaa sana kuona ile nyumba ni pagala la ghorofa moja. Yaani ni mjengo ambao haujamalizika kujengwa. Sasa kwa maneno ya Lini ina maana dada yake alikuwa akiniingiza mimi mle kwenye pagale na kukutana naye kimwili kwa muda wote ambao mimi nilijiona nilikuwa nimelala ndani ya gari lake. Kuhusu lile duka nililikuta lakini limefungwa. Nilipoulizia nikaambiwa jamaa mwenye duka lile alifariki dunia ghafla alfajiri ya siku hiyo. Na msiba uko kwao wapi sijui. Na ina maana labda ilikuwa ni kazi ya Ziki vile alivyosema binadamu wengine wanatafuta matatizo tu. Huenda jamaa alizuia starehe ya Ziki kwangu usiku ule. Ndiyo maana akaamua kumuua, maana alisema we subiri tu. Basi nilianzisha biashara na pale kwa mzee Bwanga nilihama. Ziki hakuwahi kuja tena kwangu. Lakini nimekuwa nikimwita Lini kila nilipotaka na kuongea naye, nikiomba ushauri fulani fulani. Pesa aliendelea kunipa mpaka muda fulani, akanipa maelekezo cha kufanya kwa pesa nyingi alizonipatia. Na sasa nimekuwa mfanyabiashara mkubwa sana hapa Dar es Salaam, naishi kwa raha. Nina nyumba zangu, magari yangu pia. Lakini cha ajabu sina mke wala mtoto. Hadi sasa naishi peke yangu. Lini huwa anakuja ninapomwita. Na niwaambie kitu kimoja. Hapa mnapopaona kuna baadhi ya wanaume wanaishi na majini kama wake zao. Wengine wanajua hilo, wengine hawajui. Pia kuna baadhi ya wafanyabiashara wamepewa mitaji na majini. Wengine wanajua, wengine hawajui. Hayo ndiyo yaliyonikuta mimi miaka kadhaa hapo nyuma. Na washukuruni sana kwa kunisikiliza. Na huo ndio mwisho wa mkasa wangu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.